Ushuhuda. Tangu tumeanza semina Jumapili iliyopita, sijui Mungu alikuponya lini, sijui ulikuwa unaumwa miguu, sijui ulikuwa unaumwa mikono, sijui ulikuwa unaumwa macho, ulikuwa huoni vizuri, sijui ulikuwa usikii vizuri, sijui ulikuwa na kifungo gani. Baada ya maombi ukaona Mungu amekufungua, lakini hatujapata ushuhuda. Hebu njoo mbele, watu watatu. Haleluya. Mtu yoyote uliotendewa chochote kile na Mungu, kimbia hapa mbele. Aisee, mbona sasa wanazidi? Naomba maiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu. Toka niliposikia semina hii, nilipokuja kuhudhuria nikaombewa, nilikuwa na matatizo ya BP na vidonda vya tumbo, lakini toka nimeombewa sijasikia tena hiyo hali kunirudia. Napenda kumshukuru Mungu.
Haleluya. Mama, subiri kwanza, subiri kwanza, rudisha hiyo mic. Ulikuwa una BP.
Nilikuwa na BP.
Ulijuaje kama una BP?
Nilikuwa natumia dawa za BP.
Ulikuwa unatumia dawa. Ulijuaje kama umepona?
Nimepona kwa sababu zile dalili nilizokuwa nazisikia sizisikii tena.
Hausisikii tena. I say, ulikuwa na vidonda vya tumbo na vyenyewe vimekwisha.
Ndio.
I say, hata
Hata dawa nimeacha kutumia. Nimeacha kutumia.
dawa umeanza kutumia. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Na wewe mwenye BP pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na wewe ambaye bado na vidonda vya tumbo pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Dada, ulikuwa na shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea huko.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na vichomi. Kwa kweli niliposikia hii semina nikafika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu amepata kuniponya, sisikii vichomi. Kwa kweli mwili umekuwa mwepesi sana. Ninamshukuru Mungu sana.
I say, ulikuwa
Nilipofika kwenye semina hii siku ya Jumatatu, Jumanne, kwa kweli Mungu aliniletea ndoto ya ajabu sana. Nikaota ndoto niko kwenye ya mlima mkali, alafu katikati pana bonde. Nikajishangaa. Katikati za pale kwenye mto, pembeni kuna mti likubwa, kuna watu walikuwa wawili, walikuwa na katoto kadogo. Nikakaa pale nikawa nashangaa. Wakakata ule mti, wakaachilia shina la katikati. Walipoachilia ile shina la katikati, wakaukata ile shina, wakamweka yule mtoto. Walipomweka yule mtoto wakachukua takataka wakaanza kumkopa. Mimi nikasema jamani, kwa nini mnamua mtoto?
ngoja kwanza. Wakachukua takataka wakamwekea yule mtoto ili wamchome moto.
Ndiyo.
Ehe.
Baadaye mimi nikaanza kulia, nikasema jamani, kwa nini mnafanya ukatili wa kinyama? Wakaniambia tulia, tutamtolea nini Mungu sadaka? Mimi nikabaki nimeng'aa. Basi nikaondoka, nikawa napandisha.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo yule mtoto kumbe alikuwa anatolewa sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo.
I say, unaipata hiyo? Aendelea au asiendelee? Endelea.
Basi mimi nikawa napandisha ule mlima, nikajikuta niko sokoni najumua vitu. Nilipofika nikajumua vitu vyangu, nikawa nateremka. Baadaye nikasikia sauti inasema mtolee Mungu wako sadaka. Nikawa najiuliza kwa kweli siku ya Jumatano nilipofika nilikuwa sina amani, nikawa ninatafakari ile nanilii ndoto inamaanisha nini. Baadaye moyoni mwangu nikasema nunua ile CD. Kwa kweli moyoni mwangu nilifurahia sana. Nikasema hivi, hiki nilicho nacho nataka kumtolea Mungu. Jana ndio niliponunua ile CD. Kwa kweli Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Ngoja kwanza.
Lakini bado
Ulikuwa una vichomi na kitu gani?
na mgongo.
Mgongo ulikuwa unauma.
Yaani ulikuwa unaniuma, afu ukianza kuniuma ulikuwa unaniuma usiku tu, unakuwa unavuta tumbo.
Kwa hiyo kila usiku mgongo ulikuwa unauma na vichomi vilikuwa vinauma.
Ndiyo.
Kila siku walikuwa wanatumikisha mgongo wake. Kila siku yeye alikuwa wanapanda, wanatembelea. Ndio maana maumivu ya mgongo kila siku usiku. Mungu amekuponya, lakini nami natangaza uponyaji wa milele katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Dada, shida ilikuwa ni nini? Sogea huku kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa, nina miaka 2 na hili tatizo nilikuwa nalo tu, yaani nilikuwa nikienda chooni kule kujisaidia, yaani nashindwa, maumivu yanatoka ni makali, yaani najisikia kabisa kuna haja inataka kutoka, lakini haitoki haja, kinachotoka ni damu zinamwagika. Wakati mwingine nilikuwa nasema labda sioni vizuri hizi damu zinatokea wapi, lakini siku nikachukua kioo nikasema nijue damu zinatokea wapi. Zilikuwa zinatokea sehemu ya haja kubwa. Nikienda hospitali wananiambia dada, una UTI. Nikitoka nimelazwa mara mbili mwaka huu hospitalini, una UTI iliyokomaa. Sasa hii UTI napewa dawa na wakiwa na dripu za maji. Nikifika nyumbani hospitali nimepona, natoka wodini mimi ni mzima. Nikifika nyumbani nakaa wiki mbili, wiki ya tatu naumwa vile vile. Nikasema sasa hii ni nini? Mbona sasa haya ni mateso? Yaani niliona nikakata tamaa kabisa, pamoja na kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji. Nikaona sasa hapa nitakufa. Kuna dada yangu mimi ni rafiki yangu, ni dada tu ambaye tuko naye kazini ninaposhinda. Akaniambia, mdogo wangu, mbona hiyo tatizo unaweza ukapona, twende nikupeleke. Kuna mahali mimi nilienda nimepona. Kwa sababu nilikosa ile kwamba yaani kuna kukata tamaa. Ukishakata tamaa yanakuja mawazo ambayo sio mazuri. Yaani unaweza ukajikuta unaenda kwa mganga, wewe mwenyewe baadaye unajiuliza.
Kwa hiyo yule dada alikupeleka wapi?
Alinipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Alikupeleka kwa mganga.
Ndio.
Ehe, endelea.
Huku kama unaenda Tukuyu wanapolima makabeji kabeji pale.
Ehe.
Akaniambia twende mdogo wangu, nikaenda kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa kabisa kwamba
Hebu sema kwa mganga. Watu wakikata tamaa kama ni watoto wa wachungaji, kwa mganga. Ehe, tunaendelea, tuendelee. Kafika kwa mganga.
ndio.
Ehe.
Nikafika pale mganga akasema, maana yeye ndio mwenyeji. Kwa aliingia ndani akaongea naye yule mama, akasema nimleta mdogo wangu.
Ehe.
Akasema mwambie ana tatizo gani? Yeye dada akamweleza ana tatizo moja mbili tatu na limetokea lina miaka 2 sasa.
Ehe.
Akasema basi mwambie aingie. Nikaingia mule, kweli ni mtu wa kawaida tu, wala huwezi ukasema ukamshangaa amevaa manania.
Ehe.
Nikamweleza, akasema una shida gani binti? Nikamwambia nina shida moja mbili tatu. Kawaida kwa mganga unapoingia, mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini siku nilijua unachukua.
Hebu tuonyeshe sasa jamani, tuone wanapoingia kwa mganga. Haleluya. Ehe, uliingiaje pale kwa mganga?
Niliingia kwa unyenyekevu kama ambavyo unatakiwa uingie unapoingia kanisani, lazima uingie kidogo na unyenyekevu.
Ehe.
Nako kule unatakiwa uwe mnyenyekevu kwa sababu unaenda kusaidiwa kwenye miungu mingine, nao wanahitaji unyenyekevu.
Unaenda kwenye ibada, lazima ukawe mnyenyekevu kwenye ibada.
Ndio.
Unaisikia hiyo? Ehe.
Nikaenda nikakaa kwenye kiti, akaniambia kaa. Una shida gani? Nikaanza kumweleza. Mimi mama, toka nimejifungua mtoto wangu nikapata tatizo hili. Linanitesa hivi na hivi, yani choo hakitoki, zinatoka damu. Na kila wakati kuinuka uwezi, maana sasa zinatoka damu, na maana kule kuna kitu kimeshika kule.
Ehe. Ehe.
Hamna kuachia, maana kimebana. Kwa hiyo maumivu yanakuwa ni makali.
Ehe.
Bora hata
Okay, mganga akasemaje?
akasema wewe, akaingia ndani kule kwenye wanaagulia, akatingisha tingisha kitu.
Ehe. Ehe.
Akatingisha kile kinalia chini, yani kukitingisha
Tumia maiki sasa.
kina,
Akatingisha kile kinalia.
akawa anaongea na hao mapepo yake na yeye.
Ehe.
Akarudi akasema, dada, una shida kubwa sana. Mimi namsikiliza. Akasema wewe kwanza unaniambia unaenda hospitali unaumwa, madaktari naona hawauoni ugonjwa wako. Nikasema sijui, wenyewe wanasema ni UTI. Fika UTI. Kwa hiyo yule mganga akaniambia hapana, wewe una sio kwamba wagonjwa madaktari wako hao hawana macho.
Ngoja kwanza. Ehe, madaktari hawana macho.
Hawana macho, wamewaziba, wanashindwa kukuambia wewe una tatizo gani.
Ehe.
Nikasema sijui. Akasema kwa hiyo iko hivi, huko sehemu ya haja kubwa unakolalamika zinatoka damu, kuna mtu alichukua, yaani na maana mchawi alifanya kuniroga, akachukua akachanganya mayai na asali mbichi, kwa hiyo akafukiza huku chini ya haja kubwa.
Ehe.
Kwa hiyo kule na maana nikienda chooni kuna bana, yaani kile kitu kinabana, choo hakitoki, zinatoka damu.
Ngoja kwanza. Walichukua njia ya haja kubwa, wachawi hawana adabu jamani. Haleluya. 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 Mimi nikafikiri wanachukua tu Mali zako. Kumbe na vitu ambavyo havina maana wanachukua. Tuendelee.
Akaniambia kwa hiyo kukusaidia nakupa hii dawa ya kunywa kwanza, utailipia shilingi 10,000, itakusaidia, utakuna kunywa, ukinywa maumivu yale unayosikia makali yatakuwa yapo.
Ukanywa. Ukaondoka ukanywa. Tunafupisha sasa.
Akaniambia alafu ukishatumia hii dawa utakuja tena utatoa 60,000 ili tuende tutegue mtego ambao sasa huyo ni
Wamemtega.
huyo mtu alikutegea. Kwa hiyo ukileta hiyo 60,000 tukategua huo mtego unabaki huru kabisa.
Okay, ngoja sasa. Yule daktari, yule mganga wa kienyeji aliweza kukutibu hakuweza?
Kwa kweli hakuweza, niseme uongo, kwa sababu nilipochukua ile dawa nikaenda nikanywa, maumivu yaliendelea vile vile.
Okay, ukasikia semina ukaja kwenye semina.
Kwanza hapo nikaumwa, nilipotoka kwa mganga nikaumwa usiku mmoja, nikazidiwa, ikabidi baba aende nimpeleke hospitali, nikalazwa pale mkoani. Nilipolazwa mkoani wakanipima, wakasema tukupime vipimo vyote, maana sasa pale mkoani wana tabia wanakupima vyote vyote.
Wakapima vyote.
Wakaniambia tumekupima ugonjwa wa ukimwi, umeonekana una maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Nikashangaa kwa sababu nilikuwa sikubali matokeo hayo kwamba mimi ni mwathirika na bado ni binti mdogo. Nimeupata wapi? Wakaniambia kuna njia nyingi za kupata huo ugonjwa, kwa hiyo usikate tamaa, ishi kwa matumaini. Kwa kweli nilipolazwa pale hapo siku 4 nikatoka, wakanipa fomu yao ile ya kujiunga na kuchukua zile dawa za kuongeza siku.
Ndio.
Nikachukua ile fomu, kwa kweli lako jina nilikuwa na waza, nasema sasa mimi ugonjwa nitamwelezeje baba yangu, nitamwelezeje hata mama?
Baba yako mchungaji, mama yako mama mchungaji.
Ndio. Nika nime hivyo hivyo navumilia maumivu, yaani mawazo yanakuwa mengi, na sasa bora nife, bora nife.
Tufupishe sasa. Ngoja kwanza tufupishe. Mganga hakuweza kukutibu tatizo la kwanza.
Hakuona ukimwi kwamba upo.
Ngoja kwanza, achana na ukimwi kwanza, huo tuweke kando. Tatizo la kwanza sio ukimwi uliokupeleka kwa mganga, halikutibika. Ukapatwa shida na zaidi, maanake ukaumwa, ikabidi upelekwe hospitali. Hospitali wakagundua tatizo la pili la ukimwi.
Ndio.
Okay. Semina ikaandaliwa na New Life. Ukaisikia semina, ukaja kwenye semina.
Ndio.
Kimetokea nini kwenye semina?
Yaani kwanza ninachoshukuru kwamba kutokwa damu nimeacha, alafu haja kubwa ile maumivu makali hayapo. Ninajisikia huru, yani nimekuwa mwepesi, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa siwezi, yani nikikaa na mawazo natamani kwamba basi hata niende kwenye lami nijipeleke pale hivi gari nigonge, bora nife kuliko kuonekana mimi ni mwathirika. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye semina nikawa nasikiliza semina na kwamba sasa nitafanyaje haya maisha. Nashukuru Mungu kwamba sasa hivi niko huru na ninaamini Mungu atanitatulia matatizo hata zaidi ya haya.
Ngoja kwanza, tatizo la kwanza limeponywa.
Ndio.
La ukimwi limeponywa? Bado ulienda kupima ukajikuta bado unao.
Sasa hivi sijaenda.
Ndio. Hujaenda kupima. Kwa hiyo una mpango gani? Maana nilipokuombea nikakwambia kapime.
Nitaenda kesho.
Utaenda kesho. Majibu utaleta lini?
Nitaenda kesho asubuhi. Ninapokuja ibadani nitakuwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunauponya magonjwa yote kwa damu ya Yesu, tunaukomboa uhai wako na kaburi. Na wewe ukimwi teketea, yeyuka kwa damu ya Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu iliyo salama na safi ipite kwenye damu yake katika jina la Yesu, na uwe mzima, na hivyo vijidudu viteketee na kuangamia kabisa. Na watu wote mseme amen. Mungu awabariki sana, muda umetutupa sana, wengine ushuhuda kesho. Haleluya, haleluya. Sababu kwa njia ya sadaka yako. Mimi sikwambii toa shilingi ngapi. Sadaka ni mahusiano yako wewe na Yesu. Haleluya, haleluya. Yule mama mjane alitoa senti moja, Yesu akasema katoa zaidi ya waliotoa mamilioni. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninauita ukuu wako juu ya bahasha hizi ambao watumishi wako wamezitoa, e Bwana, kwa ajili ya kuwa na shukrani juu ya semina hii. Semina nzuri uliyoifanya Bwana, semina nzuri uliotupa Mtakatifu, semina nzuri ambayo umekusudia kutufungua na Tusiache kuja, tusije mbele zako mikono mitupu, nasi tuna mioyo ya shukurani. E Bwana, kumbuke mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu atakayetoa sadaka ya kukushukuru juu ya bahasha hizi. E Bwana, ukafufue uchumi wake, ukafufue mali zake, ukafufue afya yake, ukafufue nafsi yake, ukafufue mume wake, ukafufue mke wake, na kila kilichokufa katika maisha yake ukafufue baraka zake kupitia sadaka hii. Kama ulivyoitakabali sadaka ya Abeli, ukaitakabali na sadaka ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama ilivyofanya kazi sadaka ya Kornelio ikawa kumbukumbu, ukamkumbuka ukamwokoa yeye na familia yake. E Bwana, huo upako wa ile sadaka ya Kornelio ukaambatana na ukakamate upako huo, ukakamate na sadaka ya mtoto wako atakayekushukuru kwa ajili ya semina hii. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tumeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana, endelea kupokea wewe utakayetaka kumshukuru Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwisha, umeenda sana, lakini pia semina imekuwa nzuri sana. Haleluya. Tunatamani hata tuendelee na kuendelea kwa ajili ya kile Mungu ambacho amekiachilia cha pekee na cha tofauti, lakini muda umekwisha. Haleluya, haleluya, imefika. Mwambie tena, saa imefika, jiandae kula na kunywa. Anasemaje? Anasemaje? Anasema amina. Haleluya. Leo tutajifunza kifungo kimoja kinaitwa nira. Haleluya. Kinaitwa nira. Hebu fumba macho yako nimsifu Bwana tena. Baba, katika jina la kwako linalopita majina yote, jina lenye uweza mbinguni na duniani, jina linaloshinda nguvu za giza, jina tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo, tuko tayari saa hii kula na kunywa mezani pako Bwana. Roho Mtakatifu karibu, Yesu karibu, Mungu karibu, katika jina la Yesu. Uwezo wa Mungu karibu, katika jina la Yesu. Kusudi la Mungu karibu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu, funike ibada hii, tufunike Bwana, tuwezeshe Bwana, tufundishe kila ulichokusudia kutufundisha siku ya leo. Tunatambua maneno ya laana na machafu, kila kilichoratibiwa kuzimu na kukusudiwa, tunakivunja, tunakiharibu, tunakiteketeza, tunakiangamiza, tunakitangazia mene, mene, tekeli na peresi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tufunike kwa wingu lako la namna ya pekee na ya tofauti. Tunaomba neema yako ya pekee na ya tofauti. Tufundishe nafsi zetu, roho zetu, maisha yetu, wokovu zetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Na wale wanaotaka kuponywa, e Bwana, shusha uponyaji wako katika jina la Yesu. Wasitoke kama walivyoingia, bali watoke na neema yako Bwana. Neema yako watembelee katika jina la Yesu Kristo Nazareti tumeomba, amen. Tutajifunza habari ya nira. Isaya 9 mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama siku za Midian. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mathayo 11 nafikiri mstari wa 27 28, maneno ya Mungu anasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Nira ni kifaa kinachotumika kufunga vitu viwili viweze kwenda pamoja. Hata wakati wa zamani watu walifungwa nira ili waweze kwenda pamoja. Nira ni kifaa cha utumwa au ukandamizaji. Pia ni kifaa kinachomuunganisha mtu na matatizo. Kuna nira ya watu, kuna nira binafsi, kuna nira ya familia, kuna nira ya ukoo, kuna nira ya taifa, kabila, mazingira, kikundi, taa na kadhalika. Nira huunganisha hivi vitu kwenye matatizo. Haleluya. Nira ni kifaa.
Vitu viwili ili viweze kwenda pamoja. Nira ni kifaa ambacho kinawashikilia ng'ombe wawili, yamkini wanalima, wanavuta jembe ili walime. Kile kitu kinachokaa kwenye shingo za ng'ombe kikawashikamanisha ili watembee pamoja, ile ndio inayoitwa nira. Sehemu zingine ni punda, wanafungwa pamoja kwenye kifungo kimoja ili waweze kwenda pamoja. Nimewahi kuhubiri sehemu za Singida vijijini sana miaka iliyopita. Usafiri za kule kijijini ni punda, wale punda wa mfungwa wawili wanakaa mkokoteni. Kwa hiyo tunakaa kwenye kamkokoteni, tunapelekwa kanisani labda. Kwa hiyo wale punda wako kwenye nira. Kwa nini wanafungwa kwenye nira? Wanafungwa kwenye nira ili waweze kufanya kazi moja. Haleluya, haleluya. Sasa kile ni kifaa cha utumwa, kile ni kifungo. Kwa nini akiwaweki huru? Kila mmoja afanye cha kwake, kinawashikamanisha pamoja ili wafanye kazi moja. Haleluya. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna kifaa kinaitwa nira. Ndio maana hiyo Mathayo tuliyoisoma, Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi